Neema zake mbalimbali anazotuneemesha, na neema zake ni nyingi sana. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Allah subhanahu wa ta'ala akatumia lugha inayotumika katika vyuo vikuu vya sasa, wa in ta'uddu ni'matallahi, na mkijaribu eti mkae mhesabu neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, la tuhsuha. Ihsa katika lugha ya Kiingereza ni statistics, takwimu. Hamtokuwa na takwimu halisia za ujumla wa neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini katika Qur'ani Allah subhanahu wa ta'ala anasema innal insana la dhalumun kafar, mwanadamu wallahi hajielewi, hajielewi kabisa. La dhalumun ni mwingi wa kuidhulumu nafsi yake, kafar, alafu mwingi wa kukufuru neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Nikuhusieni sambamba na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuwa sisi Waislamu hatujapata bora na la maana la kuhusiana zaidi ya hili la kuambizana juu ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya Qur'an, sio kuwa anasema mtu yoyote. Anayesema ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lazima uwe na kitu kinachoitwa istishar, uhisi ukubwa wa hayo maneno, nani anakwambia. Na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ukilinganisha na maneno mengine, wallahi utakuwa umemkosea sana Allah subhanahu wa ta'ala. Hisia yako kwenye haya maneno, response yako kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ukiyalinganisha na maneno mengine, utakuwa unamkosea sana Allah subhanahu wa ta'ala. Sio gazeti, sio kitabu cha mwanafalsafa. Allah anasema wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Wa rabbuka, na Mola wako, muumba wako, mlezi wako, msimamizi wa kila jambo lako, yakhluqu ma yasha, anachokiumba ni chochote anachokitaka. Ma chochote kiingia katika grammatical rules, katika taaluma ya sarufi ya Kiarabu, kwamba utakuta linapokuja neno ma wa ma wa man tufidani ma'an kulla al-umumi ya akhi fasma, kwamba wa rabbuka yakhluqu ma yasha, na Mola wako anachokiumba ni chochote anachokitaka. Wa yakhtar, na katika hivyo alivyotaka kuviumba akaviumba, anachagua. Amewaumba malaika wengi, lakini katika hao wengi kamchagua Jibril alayhi salatu wassalam kuwa ndiyo kiongozi wa malaika. Kaumba watu wengi, katika hao watu wengi akamchagua Mtume Muhammad kuwa ndiyo kiumbe bora kuliko wote. Allah subhanahu wa ta'ala ameumba masiku mengi, lakini katika hayo mengi kachagua yaumun nahri, siku ya watu kuchinja. Ile ni siku bora katika masiku bora ya Allah subhanahu wa ta'ala, siku bora kabisa, yaumu Arafa, yaumun nahri. Katika masiku wiki kachagua Ijumaa, sayyidul ayyam, bwana wa wiki ni yaumul jumaa. Na ndio maana Mtume Muhammad akasema ikiwezekana mtu kuwa na nguo zake maalum hazivai katika masiku mengine, anazivaa Ijumaa, nguo za Ijumaa afanye. Sisi leo nguo yako inanuka jasho, mtu ndio unakuja nayo msikitini. Tena katika yaumul jumaa, sayyidul ayyam, Mtume Muhammad anasema tenga katika nguo zako nguo maalum kwa ajili ya siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu kaumba wiki nzima, lakini katika wiki kachagua yaumul jumaa.
Subhanahu wa Ta'ala ameumba miezi 12, lakini katika hiyo miezi 12 amechagua miezi minne mitukufu. Inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Ameumba miezi 12 kachagua minne. Huu ni utaratibu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala kufadhilisha katika vile alivyoviumba. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Hao mitume wote kawapa utume, lakini kawaweka kwa daraja. Kuna ulul azmi min ar-rusul, lakini kuna mbora wa wote Mtume Muhammad ambaye amewaswalisha mitume wote katika usiku wa nini? Wa Isra na Mi'raj. Haya ndiyo maamuzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hata katika familia Allah Subhanahu wa Ta'ala anaweza akajalia tumbo lenu moja likawa na watoto 10, mzee mmoja akazaa watoto 10, lakini katika wale 10 wawili tu ndo Mwenyezi Mungu akajalia wakafika chuo kikuu, akajalia hao wakapata kazi, hao wakawa na nafasi kuliko wengine. Lakini aliyeruhusu wote wazaliwe ni nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Thumma sabila yassara. Allah Subhanahu wa Ta'ala yakhluqu ma yasha wa yakhtar. Mnaingia wengi darasani, lakini kadhaa ndio wanaofaulu, kadhaa ndio wanapata division 1, kadhaa wanapata division 2 na kuendelea. Mnaingia wengi chuo kikuu, lakini kuna watu wanapata first class, wengine second class, hivyo hivyo. Haya ni maamuzi yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Na aya hii moja peke yake mara nyingi huwa nasema ilikuwa inatosha kuwafanya waumini wa dini ya Kiislamu waachane na hasadi, kwa sababu anayechagua ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Leo imamu mkuu wa Mtoro ni Sheikh Abbas Ramadhani, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndiye kachagua fulani awe kiongozi mahala fulani. Wewe hutakiwi kuumia, hautakiwi moyo wako kutokota. Kwa nini? Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Wako watu wengi katika nchi, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anachagua kiongozi wa nchi mmoja, kiongozi wa nchi mkuu mmoja anamchagua yeye, katuletea Mama Samia katika nchi yetu. Rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, anachokiumba ni chochote anachokitaka, na katika hivyo anavyovitaka anachagua. Kwa hiyo pia natoa wito, mara nyingi natoa wito, hii tabia ya watu kuwadharau baadhi ya watu. Kuna baadhi ya watu wamezaliwa nje ya ndoa, hawakutaka, wamejikuta wao ndio watoto wa nje ya ndoa. Kukaa kila siku kuwanyoshea kidole, wewe mtoto wa nje ya ndoa, mtoto wa nje ya ndoa. Ma kana lahumul khiyara, hakuwa na hiari ya kuchagua baba yake ndani ya ndoa, kajikuta kazaliwa nje ya ndoa, unamnyoshea kidole. Ma kana lahumul khiyara, angekuwa na hiari ya kumchagua baba, angechagua kuzaliwa nje ya ndoa. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar ma kana lahumul khiyara. Katika hiyo miezi aliyochagua Allah Subhanahu wa Ta'ala minne mitukufu, kuna mwezi wa Dhulqa'da, kuna mwezi wa Dhulhijja, kuna Muharram na kuna mwezi wa Rajab ambao leo tupo ndani yake, wa Rajab Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban. Na mwezi wa Rajab, mwezi ambao upo katika kabila la Mudhar. Kulikuwa kuna makabila mawili. Kabila la Mudhar lenyewe lilikuwa likiheshimu sana mwezi wa Rajab, lilikuwa kabila hili haliusogezi mbele mwezi wa Rajab au kurudisha nyuma mwezi wa Rajab. Lakini Rabia wao, Rajab yao wao ilikuwa ni Ramadhani. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kutoa hii contradiction, hii sintofahamu, akasema wa Rajab Mudhar, na Rajab mwezi ambao Unaheshimiwa na kabila la Mudhar, alladhi baina Jumada wa Sha'ban, mwezi ambao uko kati ya Jumada na Sha'ban. Tofauti na hawa Rabia, mwezi wao wa Rajab ni kati ya Sha'ban na Shawwal, ambapo si kwetu kati ya Sha'ban na Shawwal ni mwezi wa Ramadhan. Na mwezi wa Rajab maana yake ni nini? Rajab min at-ta'dhim, min at-tarjib wa at-ta'dhim, maana yake ni kuheshimu. Waliotangulia walikuwa wakiheshimu sana mwezi wa Rajab, mpaka watu wa jahilia ilikuwa mtu anaweza akaonana na mtu ambaye kamuua baba yake mzazi, anaonana ndani ya mwezi wa Rajab na mtu ambaye kamuua baba yake mzazi, fala yamassuhu bisu, hamfanyi jambo lolote baya, hamjibu, hamtamkii neno baya, hampigi wala hamfanyii jambo lolote baya, ta'dhiman li Rajab, kuheshimu mwezi wa nini? Wa Rajab. Haya, mimi na wewe ndani ya mwezi wa Rajab, niulize, Waislamu tunaishi katika maisha ya aina gani ndani ya mwezi wa Rajab? Je, tuna maelewano? Je, tunapendana? Je, nongwa hazipo katika vifundo vyetu, katika mioyo yetu? Mwezi wa Rajab ni mwezi ambao Muislamu hatakiwi kuwa na nongwa. Mtu ndani ya mwezi wa Rajab hasemeshani na kaka yake, mwingine ndani ya mwezi wa Rajab hasemeshani na mzazi wake. Mimi kuna mtu mmoja wallahi nilishangaa, yeye babake akimpigia simu apokee. Nikamuuliza, wewe kwa nini babako akupigia simu apokee? Oh, baba kamwacha mama. Babako kumwacha mama yako wewe ndio sababu ya wewe kutoongea na baba yako? Hapokei simu ya baba yako. Nikamwambia huu sio utaratibu wa dini ya Kiislamu. Kwa ndani ya mwezi wa Rajab tufanye kitu kinachoitwa tasfiyatul qalb, mioyo yetu tuisafishe iwe misafi. Na Muislamu kutokuongea na ndugu yako Muislamu, wallahi ungejua athari mbaya ya hicho unachokifanya usingekuwa katika hiyo tabia. Mtume Muhammad anasema thalathun la tartafi'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra, watu wa aina tatu swala zao, kwa maana ya hizi swala tunazoziswali, swala kwa maana ya maombi yao, la tartafi'u salatuhum fawqa ru'usihim shibra, hazinyanyuki juu ya kichwa chao hata kwa shibri moja, hata shibri moja hazipaji juu kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kwanza, rajulun amma qauman wa hum lahu karihun, mtu anayewaongoza watu hali ya kuwa wale anaowaongoza hawamtaki kwa sababu ya maovu anayoyafanya. Mtu wa pili, wa mraatun batat wa zawjuha anha saqit, na mwanamke ambaye atalala hali ya kuwa mume wake kamkasirikia, aidha kamnyima nyumba au kamjibu majibu yasiyofaa. Akalala hali ya kuwa mume wake kamkasirikia, swala yake anayoswali Mwenyezi Mungu hakubali, haipokei. Dua zake Mwenyezi Mungu hakubali. Na mtu wa tatu, wa rajulani mutashahinani, na watu wawili ambao wako katika sintofahamu, hawaongei. Wallahi, kama Lailatul Qadri Allah Subhanahu wa Ta'ala aliificha kwa sababu ya watu wawili waliokuwa katika sintofahamu. Tuna lolote sisi ambalo linaweza likatufanya kweli tukafanya jambo kumfanyia Allah Subhanahu wa Ta'ala akalipokea wakati hatusemeshani, hatuzungumzi, hatuongei. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mtu atakayemuhama ndugu yake Muislamu kasafin lidimai, ni sawasawa na mtu ambaye ameimwaga damu ya ndugu yake Muislamu. Mwaka mzima huongei na ndugu yako Muislamu, ni sawasawa umechukua upanga umempiga ndugu yako Muislamu. Aadhana Allah, Mwenyezi Mungu atulinde na tabia hii. Kwa mwezi wa Rajab ni mwezi ambao wajinga walikuwa wakiuadhimisha. Je, sisi tuliojua na Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi tunatakiwa tuadhimishe mwezi wa Rajab. Mwezi wa Rajab inabidi tufunge, na kufunga ni katika mambo ambayo mustahaba, yamependelewa ndani ya mwezi wa Rajab, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alishawahi kumwambia mtu funga katika miezi mitukufu, na katika miezi mitukufu ni mwezi wa Rajab. Na wako katika masahaba wa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, taadhima yao ya miezi mitukufu, miezi yote mitukufu walikuwa wanafunga yote, akiwemo Abdullah ibn Umar, akiwepo katika tabi'in Sayyidina al-Hasan al-Basri, Miezi mitukufu yote alikuwa anafunga. Miezi mitukufu ni miezi ya watu kusoma Qur'an. Miezi mitukufu ni miezi ya watu kufanya sana istighfar. Tuna mangapi ambayo tunamkosea Allah Subhanahu wa Ta'ala, na mengineyo tunamkosea ndani ya miezi hii mitukufu. Ndugu zangu, tunapokosea ndani ya miezi mitukufu madhambi yake yanakuwa makubwa sana, kama ambavyo tukifanya mazuri ndani ya miezi mitukufu thawabu zake zinakuwa kubwa sana, kwa sababu thawabu na madhambi ukubwa wake unatokana na vitu vitatu. Kitu cha kwanza, sharafu zamani, kwamba hiyo dhambi yako unaifanya muda gani? Dhambi yako ukiifanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, madhambi yake ni makubwa sana. Dhambi yako ukiifanya ndani ya mwezi wa Rajab na miezi mingine mitukufu, dhambi yake ni kubwa sana. Halikadhalika kinyume chake katika matendo mema, thawabu zinakuwa maradufu sana. Kwa hiyo ni sharafu zamani. Alafu kuna sharafu makani, unachokifanya umekifanyia wapi? Ikitokea umefanya dhambi msikitini, dhambi yake ni kubwa. Umefanya dhambi katika msikiti wa Maka, dhambi yake ni kubwa. Umefanya dhambi katika msikiti wa Palestina, dhambi yake ni kubwa. Geuza kinyume chake, ukifanya amali njema thawabu zake zinakuwa ni kubwa. Lakini ukubwa wa dhambi na thawabu pia unatokana na nani? Wewe nani? Wewe unaifanya hiyo dhambi, wewe nani? Kwa mfano, wewe kiongozi wa dini, lakini kiongozi wa dini wewe, kiongozi wa dini wake za watu, kiongozi wa dini wewe kufitinisha watu, kiongozi wa dini wewe ubadhilifu, dhambi zako ni kubwa kweli kweli, kama alivyosema yule mtunzi wa kile kitabu Matnu Zubar, akisema kwamba fa'alimun bi'ilmihi lam ya'malan mu'adhabun min qabli ubadi alwathan. Kuwa na ilmu alafu ilmu ile uifanyie kazi, adhabu yake inakuwa kubwa sana, tena unaanza kuadhibiwa wewe kabla ya wale wanaoabudu masanamu. Utapelekwa katika moto wa Jahannam, utatolewa utumbo wako, utazungushwa na utumbo wako, utatupwa katika moto wa Jahannam. Wale watu waovu watakutazama, watakwambia ama kunta ta'muruna bil ma'ruf, wewe ndio ulikuwa unatuamrisha mambo mema wewe. Ama kunta tanhana 'anil munkar, wewe ndio ulikuwa unatukataza mambo mabaya wewe. Atawaambia katika moto wa Jahannam, kuntu amurukum bil khairi wala atihi, mimi nilikuwa nakuamrisheni kheri, mimi zile kheri sizifanyi. Wa anhaakum 'anil sharri, ninakukatazeni acheni zinaa, wa atihi, na mimi mwenyewe ndio mzinifu mkubwa. Allah subhanahu wa ta'ala anakutanguliza katika moto wa Jahannam. A'adhana Allahu min nari Jahannam. Kwa dhambi inakuwa kubwa au amali inakuwa kubwa, wewe unaifanya nani? Mfano mdogo mwingine, anayezini hali ya kuwa hajaoa, adhabu yake ni kupigwa bakora. Tunampiga bakora ngapi? 100. Lakini akizini kaoa, tunampiga mawe mpaka kufa. Wewe unaifanya hiyo dhambi nani? Kwa hiyo dhambi au amali inakuwa kubwa kulingana na vitu vitatu. Unafanya dhambi hiyo wakati gani? Unafanya dhambi hiyo eneo gani? Wewe unaifanya hiyo dhambi, wewe nani? Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atulinde na moto wa Jahannam. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayati dhikri al-hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum wa lisa'iril mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah, thumma amma ba'd. Ndugu zangu, tumefahamu ubora wa mwezi wa Rajab, na kama tulivyosema katika khutba iliyopita, ndani ya Rajab ni mwezi sasa huu wa kujiandaa na Ramadhani. Ulipoteleza, muombe Allah subhanahu wa ta'ala msamaha wa kweli. Ya Rabbi, nilizidi katika mwezi uliopita ndani ya Rajab, ya Rabbi nimetubu, nisamehe. Ya Rabbi, niliongopa, samehe ya Rabbi. Ya Rabbi, nilimchukua mke wa mtu, ya Rabbi nisamehe. Na kuna watu wengine hawana aibu, shekhe, katika jambo kabisa, mtu yupo katika jambo la kidini anamtumia message kabisa mke wa mtu, ama wewe mashallah, mashallah, Mungu akujalia.
Kujalia. Message yuko katika jambo la kumtangaza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutubie kuelekea katika mwezi wa Ramadhani, na mwezi wa Rajab ndio mwezi wa kupanda, so kujisafisha. Kuna mtu uongee naye, muombe msamaha, mwenzangu msamehe, yaishe maisha haya. Wakati wote Allah subhanahu wa ta'ala anakuja kuchukua amana yake. Yani kuzungumza, yani kusemeshana, kusameheana, yaishe. Ndani ya mwezi wa Rajab, baada ya hayo niliyotangulia, ni vizuri tukafahamu kuna matukio kadhaa yametokea. Mwezi wa Rajab, alhijra al-ula ila al-Habasha ilikuwa ndani ya mwezi wa Rajab, na waliohama walikuwa wanaume 12 na wanawake 4, akiwemo Uthman ibn Affan ambaye alihama na mkewe Ruqayya. Walikwenda wakafika katika ufukwe wa bahari pale, wakakuta kuna masafina, majahazi mawili, wakapanda. Makuraishi walipopata taarifa kuna watu wanaelekea Habasha, wanahama kutoka Maka, wakaenda kuwafuata. Kufika pale hawakukuta jahazi, wakawa wameachwa pale. Uthman na wenzake na Ruqayya wakawa wameenda katika nchi ya Habashi, Ethiopia, na wakakaa kule. Wamehama kutoka Maka kwenda Ethiopia ndani ya mwezi wa Rajab, wakakaa kule mwezi wa Shaaban, wakakaa kule mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shawwal wakatoka Ethiopia wakarudi Maka waliposikia kuwa Makuraishi wamepunguza maudhi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndani ya mwezi wa Rajab vilitokea vita ambavyo vilikuwa vya mwisho kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ghazwa Tabuk, vita vya Tabuk. Mtume alipambana katika mwezi wa Rajab baada ya kuwa wameanzishiwa mapambano. Na ndani ya mwezi wa Rajab lilitokea tukio kubwa ambalo Imamu amelitaja hapa kabla ya swala, kabla ya hotuba ya Ijumaa. Ametaja kwamba tukio la Isra na Mi'raj. Tukio hili lilitanguliwa na matukio mawili: tukio la kufiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na mkewe Bibi Khadija, na kufiwa na ammi yake Abu Talib. Akaenda Taif. Taif kule wakawaamrisha wale wajinga wao wampige mawe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akapigwa mawe mpaka damu zikatoka katika visigino vyake, katika nyayo zake. Akaja malakul jibal, yule malaika anahusika na masuala ya milima, akamwambia inshita utbiqu alaihim aljabalain, ukitaka ya Rasulullah mimi nichukue majabali niwaangamize wote. Mtume akamwambia yule malakul jibal, malaika wa milima, inni la arju Allah an yukhrija min aslabihim man ya'budu Allah wa la yushriku bihi shay'a, mimi nataraji Allah subhanahu wa ta'ala atoe katika migongo yao watakaokuja kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na wasimshirikishe na kitu chochote. Angalia rahma aliyokuwa nayo Mtume Muhammad. Watu wanakupiga, wanakutoa damu, unapata msaada. Mimi na wewe tungesema waangamize wale, lakini Mtume anasema la inni la arju an yukhrija Allahu min aslab, Mwenyezi Mungu atatoa katika migongo yao watakaokuja kumwabudu na wasimshirikishe na chochote. Tuwe na mioyo ya kusameheana, tuwe na mioyo ya kupendana. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wala yu'akhidhu Allahu an-nasa bidhulm, ingekuwa Allah subhanahu wa ta'ala anawaadhibu watu kwa makosa wanayoyafanya, asingeacha katika mgongo wa ardhi hata mtu mmoja. Sisi sote tuna makosa, sote, mimi, wewe, yule, kila mmoja ana makosa. Tusameheane. Hiyo ndio njia ya sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alayhi. Kwa hiyo ndani ya mwezi wa Rajab Mtume alipata kiliwazo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hii safari. Na mimi kwa kuwa muda umeisha, nitoe mafunzo mawili kutokana na hii safari ya Isra na Mi'raj. Funzo la kwanza ni ukubwa wa ibada ya sala. Ukubwa wa ibada ya sala. Na sala ndiyo mi'rajuna, ndiyo ngazi yetu sisi ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume ngazi yake aliletewa kutoka peponi, alipofika Baitul Maqdis ikaletwa nini? Ngazi, ndio kaletwa ngazi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi ngazi ya kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni nini? Swala. Na hii swala sio swala yetu tunaoswali sisi, swala ya kimajaka majaka, Swala mtu anaenda kuchukua udhu, anazungumza habari ya Yanga katika udhu. Bwana, unakumbuka zile goli tano bwana katika udhu. Wakati kila kiungo, mikono ina dua zake, mdomoni kuna dua yake, mapuani kuna dua yake, uso una dua yake, mikono ina dua yake, kichwa kina dua yake, masikio yana dua yake, miguu ina dua yake. Wewe wakati unazungumza habari ya Yanga, hizo dua unasoma saa ngapi? Waliotangulia ilikuwa adhana ikiadhiniwa, Zainul Abidin mwili wake unabadilika, akienda kutawadha anatetemeka, anaulizwa wewe mbona unatetemeka? Anasema atadri baina yaday man uridu an aqum, wewe unaniuliza kwa nini mimi natetemeka nabadilika? Unajua nikishamaliza kutawadha hapa naenda kuonana na nani? Unajua nikishatoka kutawadha naenda kuonana na nani? Leo tunatawadha, mtu anatawadha anazungumza habari ya Simba au Yanga. Udhu gani? Swala zetu ni kitu muhimu, tunaonana, tunawasiliana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunawasiliana na Mtume Muhammad. Assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh. Kafu khitab, yani mtume kana kwamba yuko mbele yako. Sisi tunaswali, mtu anaswali hayuko katika swala, akili yake iko kwenye duka lake, akili yake iko kwenye biashara yake, uko katika swala, uko katika biashara yako. Hatim al-Asam alipoulizwa kaifa tusalli, unaswali vipi? Akasema atawadha fa usbihu al-wudu, ninatawadha kisha ule udhu ninaukamilisha. Thumma ati mawdi'a salati bisakinatin wa waqar, kisha naenda mahala pa kuswalia kwa utulivu. Sio mtu anaenda kutawadha akimsikia imamu anakaribia kumaliza sura katika rakaa ya kwanza, anatoka kule nduki anakimbia anakimbilia swala. Hapana, Mtume anasema idha ataitum ila salati fa alaykum bisakinati wal waqar fama adraktum fasallu wa ma fatakum faatimmu. Mnapoenda katika swala nendeni kwa utulivu, mtakachokiwahi kiswalini, mtakachokikosa kikamilisheni baada ya salamu ya imamu. Hakuna haja ya kukimbia kutoka kule katika eneo la kutawadha nduku unakimbilia kuswali. Tawadha taratibu, ndio katika eneo la swala taratibu. Haya ndio maelekezo ya Mtume Muhammad salawatullahi wasalamu alayhi. Ndugu zangu, muda wa kuruhusu ningeelezea swala ya Hatim al-Asam. Alikuwa akiswali, anaswali vipi? Wallahi wewe ungejiona uswali, wewe ungejiona uswali. Na akishamaliza swala hiyo anasema siamini kama swala yangu Mwenyezi Mungu kaikubali au anarejeshea. Wewe ukishatoka hapa unajiona umemaliza kuswali swala yako Mwenyezi Mungu kaikubali, akili haikuwemo katika swala. Simu ikiita unaanza tena kuhangaika. Kuna watu katika masahaba ilikuwa mtu anapigwa mshale, hahisi mshale, anaendelea hakati kiraa, mishale mitatu, yupo katika swala. Sisi swala zetu, kwa hiyo swala ni kitu muhimu sana ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam kapandishwa juu kwenda kukichukua. Kwa haya niseme inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم على نبي الرحمة وشفيع الأمة عدد ما أحاط به علمك وأحصاه كتابك ورحمة، وعلى آله وصحبه ومن نصره في كل مهمة، خصوصا منه بالأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وعلى الزاهد الأواب الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب، وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب، وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأهلك الكفرة المبتدعة والمشركين. اللهم شتت شملهم، اللهم مزق جمعهم، اللهم دمر ديارهم، اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين، واجعل اللهم بلدتنا هذه آمنة مطمئنة وسائر بلاد المسلمين، واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك من أمة محمد أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ربنا إنك قريب مجيب الدعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي. أقم الصلاة.